Warahma. Tukasema jana kama tukasema kwanza kwamba litaskunu ilaiha waja'ala bainakum mawaddatan wa rahma. Tukazungumza kwamba hii litaskunu ilaiha, baadhi ya maulama wamefasiri hii sukuni almail ni kumili, na tafsiri ya kumili ni alhub, maana kupenda. Ndio wanapitia watu wengine katika tafsiri nyingi kwamba sukun ni almail, ni kumili, khalafu na maana ya almail ni alhub, kupenda. Ina maana mtu katika fadhila, katika neema ya Allah subhanahu wa ta'ala, kutujalia sisi mapenzi makubwa kati ya mwanamume na mwanamke. Unaipitia watu wengine kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anatufahamisha ili tumkumbuke ile neema aliyotupa. Katika neema alizotutajia, mmoja ni yale mapenzi, yale mapenzi yale, mwanamume kumpenda mwanamke na mwanamke kumpenda mwanamume. Hii ni neema kubwa, yale mapenzi yenyewe yale ni neema kubwa, imefahamika. Lakini huyu Sheikh Bayoud anatufahamisha kwamba haina maana hiyo. Hiyo kweli ni moja katika neema, lakini haina maana hiyo. Ya kwanza mapenzi tu, kumili na mapenzi tu, haina maana hiyo. Anatufahamia kwamba mapenzi yanakuja hata nje ya ndoa. Anaweza mtu kupenda na kupendwa, lakini nje ya ndoa. Ikiwa nje ya ndoa yanakuja, lakini baadaye yanakatika. Hakuna mapenzi iliyokuwa ni nje ya ndoa yakadumu, haidumu. Lakini sukuna hapa, maana ya utulivu hasa hapa sio kupenda tu peke yake, imo kupenda vile vile, lakini sio kupenda tu peke yake. Walakin asli sukun fi al-arabiyya huwa al-istiqrar, ni utulivu hali ya juu sana, watmainna alladhi huwa ضد alharaka, ambaye ni kinyume na haraka. Unaweza kufanya haraka, harakati, kinyume cha haraka ni utulivu, sio pendo tu. Lakini asli hasa ni utulivu, kutulia. Unaweza kuwa uko katika utulivu. Utulivu huu nini maana yake? Maana ile utulivu hasa ya sukun, nini maana yake? Na inatulizwa na nini? Na inawekwa na nini? Kwa sababu sukun ni kitu kikubwa sana. Watu wanahangaika kwa hali na mali wapate utulivu kwa kitu chochote vile.
Hata mtu ikiwa tuseme anahangaika na ujenzi wa nyumba, hangaika sana mtu kujenga nyumba yake na kuweka vyumba vikubwa, mita maji, umeme, kila kitu. Nini nakusudia? Nakusudia nini? Matumaini yake Sheikh Abdullah nini? Utulivu. Kwa hivyo madhali ni utulivu ndio ni mkusanyiko wa kila kitu, mpaka pendo inakuja. Lakini ukifanya kumili na kupenda tu peke yake, inaweza ikakatika pendo ile kati ya mwanamume na mwanamke. Wakati ikiwa ni pendo tu kama walivyosema watu wengine na wafasiri wengine, basi ikipatikana athar kitu kidogo tu ya ugonjwa, inakatika ile pendo. Ile pendo ya mmoja hapo, ikiwa naumwa kapata ugonjwa, hawezi kitendo ya yale mapenzi, inakatika. Lakini ukija kwenye sukun, maanake istiqrari hasa haikatiki. Wangapi tunawaona hasa watu wengine anakuja hata ikiwa mmoja wapo katika wale wawili, hata ikiwa anaathirika kiasi gani, basi bado utulivu inafanya kazi ya kumshughulikia, inafanya kazi kubwa ile utulivu ya kumshughulikia. Kwa hivyo Allah subhanahu wa ta'ala anatufahamisha kwamba hii sukun hasa utulivu inadhibitiwa na vitu viwili, mawadda wa rahma. Tulizungumza jana kama mnakumbuka. Nini maana ya mawadda? Mawadda ni kitu unaweza ukaipata ile mawadda ile, unaweza ukaifanyia harakati na kazi ukaipata, lakini mahaba huwezi ukaifanyia kazi ukaipata. Mahaba Allah subhanahu wa ta'ala kaidhibiti ile mahaba, kaidhibiti. Ili ni kazi ya Allah subhanahu wa ta'ala kuitia kitu katika moyo wako, kumpenda yule mwanamke na akakupenda na wewe. Lakini mawadda unaweza ukafanyia harakati ya kuipata nini ile sukuni. Sijui na inafahamika hapa kidogo eh? Kwa sababu unaweza ile mawadda, mfano wake nini? Mfano wa mawadda ukawa unaitimiza zile haki ya nje, kama nyumba, kama nguo, kama unyenyekevu vile, maneno mazuri na mengineo mengi ambayo unayo uwezo wa kuitekeleza, halafu ikakuzalishia sukun, utulivu, ikawa wewe yeye katulia kutokana na zile harakati unazomfanyia, na wewe ukatulia kutokana na harakati anayokufanyia. Ndiyo maana ya mawadda. Lakini mahaba hapana, sivyo hivyo. Mahaba inaweza kuja ndani ya ndoa na nje ya ndoa, huimiliki wewe mahaba. Na dalili ya hayo Mtume sallallahu alayhi wasallam alivyosema kwamba yeye Mtume sallallahu alayhi wasallam kila wakati anaomba dua baada ya kutekeleza yale mawadda, inabaki nini? Ile mahaba haimiliki. Ndiye anaomba dua Mtume sallallahu alayhi wasallam, kama tulivyosema jana, mnakumbuka? Naam. Nini?
Tumetajia vitu viwili.
Naam.
Sasa naona tukiingia cha tatu hapa hatujui kiko upande gani.
Nini?
Hii mahaba iko kwenye rahma au iko kwenye mawadda?
Rahma, mawadda na rahma, vitu viwili ndio inaituliza sukuni. Wajua ile sukun watu wanasema ni mahaba, lakini sio mahaba. Mahaba ni kitu kingine na sukun ni kitu kingine. Sijui
Uelewa?
kwa sababu wa wengine wanafasiri sukun utulivu wa mapenzi. Ambia hapana, sio mapenzi peke yake. Sukun inakuja utulivu inayodhibitiwa na mawadda na mahaba na rahma. Hatujaingia bado kwenye rahma, kwa sababu tulizungumza jana kama mnakumbuka, hii nafsi ya sukun, utulivu wa moyo, tukatoa mifano umaskini na tajiri na harakati na nini. Sukun ni kitu kikubwa sana. Mnaweza kuwa mnashirikiana kindoa, ikipatikana sukun raha kubwa sana, na mkikosa sukun ni nakma, balaa, fitna moja kwa moja, na kwa kila kitu. Hata mnashirikiana kibiashara mathalan, mna sukuni ndani ya ile biashara, ndani ya ile tijara mna sukun na kuna nyuma ya sukuni. Ikiwa biashara hata ikiwa ndogo, na ndani yake utulivu, na kila mmoja anatimiza haki ya mwenzake, harakati zile kama ilivyokuwa anatimiza katika ndoa, inapatikana sukuni ndani yake. Lakini ukikosa sukuni ndani ya muamala, Hata ikiwa na mali ya Karun ni bure tu. Nafahamika?
Katika hii sukuni ya biashara ile ile mawadda wa rahma nayo inafanya kazi vile vile kama
Naam, taban inafanya kazi hata ndani ya muamala inafanya kazi, ndani ya ndoa inafanya kazi. Lakini hapa Allah subhanahu wa ta'ala anatupa msingi wa ndoa, kwa sababu ndoa ni foundation wa kila kitu. Ikiwa ndani ya ndoa kuna sukun kati ya mke na mume, itakuwa ni taalim, mafundisho kwa watoto unaozaa, watafuata nyendo zile za wazee wao, na itakuja ile sukuni, itakuja mathalan mwanzo pale kwenye ndoa itaenea hata kwenye muamalat. Haya ni mafunzo Allah subhanahu wa ta'ala anatufunza sisi Waislamu, tupigania sana tuwe na sukuni. Sukuni siku moja hapa silitaje mara ngapi inakuja katika Qur'an. Sukuni tulitaje hapa katika durusi iliyopita nyuma, kama mara ngapi ilikuja katika Qur'an na yuko sehemu gani sasa? Na khilafu almawadda inakuja mara ngapi katika Qur'an na iko sehemu gani imewekwa? Na rahma mara ngapi inakuja katika Qur'an na katika sehemu gani imewekwa? Nakumbuka tumetaja hayo, labda kwa mnasahau durusi, tusirudi nyuma, tusirudisha mkanda nyuma. Kwa hivyo sukun ni muhimu sana, na haipatikani sukun mpaka ulete vitu viwili, mawadda wa rahma, ndio utapata sukun. Lakini ukileta mchafuko hupati sukun. Ukileta mchafuko ambayo unayo uwezo wa kuleta mchafuko na unayo uwezo wa kuleta harakati, unafahamu, ya kuituliza. Sheikh Rashid, umefahamu vizuri? Umefahamiana vizuri? Kiona mchango, tafadhali. Ishafahamika vizuri ya? Naam,
Sasa sijui nini hikma ya Allah hapo. Kuna umetuambia kwamba hii sukuni ni kwa ajili yetu sote, mke na mume katika ndoa.
ndio.
Lakini sasa juzi niliuliza swali hili hili na nirudia tena, nini hikma ya Allah kutulazimisha kulipa mahari wakati sukuni ya kwetu sote?
Hii Sheikh Abdallah na mahari tushayazungumza muda mrefu sana. Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia arrijalu, hii ni mada nyingine kabisa. Arrijalu qawwamuna 'ala an-nisa, wanaume qawwamuna 'ala an-nisa, ndio wasimamizi wakuu, wanaume wasimamizi wakuu wa wanawake. Kwa nini sasa? Kwa mambo mawili. Ya kwanza, Bima faddala Allahu ba'dahum
Min amwali.
Ha?
Min amwali.
La, la, la.
Naam, naam.
Naruka. Bima faddala Allahu ba'dahum ala ba'd, au sio?
Naam.
Kitu cha kwanza hicho, hii usiingie. Ya pili, wa bima anfaqu min amwalihim, hii jambo la pili.
Anfaqu.
Hii ndiyo hapa tuingie. Ile Allah subhanahu wa ta'ala, kitu cha kwanza wanaume kupata usimamizi juu ya wanawake kwa mambo mawili. Jambo la kwanza, Allah subhanahu wa ta'ala kawafadhilisha baadhi juu ya baadhi. Wewe viungo vyako vyote, kuna viungo vingine kavifadhilisha zaidi kuliko viungo vingine. Kuna ardhi duniani kaifadhilisha ardhi hii juu ya ardhi hii. Kuna mitume duniani kawafadhilisha mitume hawa juu ya baadhi yao. Kuna sayari huku juu kaifadhilisha Allah subhanahu wa ta'ala. Kuna malaika Allah subhanahu wa ta'ala kawafadhilisha juu ya wenzi wao. Hii usingie, tahadhar. Hata sisi Allah subhanahu wa ta'ala kawafadhilisha hao juu ya hao. Allah wengine kawapa elimu, wengine kawapa mali, watu wengine kawapa bahati, watu wengine hata Mtume sallallahu alaihi wasallam asema anzilu nnasa manazilahum, kila mmoja umweke kwenye cheo chake alichopewa na Allah subhanahu wa ta'ala. Mzee kamfadhilisha juu ya mtoto. Yule mtoto ikiwa hakutekeleza haya na hakuyakubali haya kutokana na cheo chake, akamdharau mzee wake, anaangamia. Katika muamalati hizi kuna waanzilishi ambayo katika ile muamalati alitangulia, inabidi umuheshimu. Wewe umekuja unafanya kazi kwa tajiri, umpe manzila yake, ufanye kazi yako kwa uzuri, kwa uaminifu. Hii fadhila fahamika vizuri ya? Halafu fadhila yako wewe mwanamume wanapigania kwa nini fadhila? Wa bima anfaqu, wao wametoa kitu pale, zawadi ya mahari. Halafu vile vile unatoa nafaka wewe unamsimamia. Na mtu mwenye kutoa kitu alyadi, kuna alyadi alulya walyadi sufla, mkono wa juu na mkono wa chini. Anayetoa mkono wake juu, anayepokea ndiyo chini. Kila mtu aheshimu manzila yake, cheo chake alipopewa na Allah subhanahu wa ta'ala, uheshimu. Allah subhanahu wa ta'ala akakupa ukarimu wa rais wa nchi, na wengine kapewa naibu wa rais, au sio? Na wengine kapewa waziri. Lazima waheshimiane. Naibu wa rais amheshimu rais, waziri amheshimu makamu wa rais.
Na ikiwa si hayo yataleta fujo, itaondoka amani. Na katika familia ni hal kadhalik, mume kapewa manzila na Allah subhanahu wa ta'ala, tuheshimu manzila yake, yule mke aheshimu manzila ya mumewe, ili wapate kuiga watoto, na inaendelea vile vile. Sasa haya mipango ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwa nini, kwa nini, kwa nini? La tasalu an ashya tubda lakum tasukum. Kuna mambo mengine si ya kuuliza, ni kusalimu al-amri tu ukatekeleza. Leo tumesali sala ya alfajiri
Mbili.
raka mbili, Mwenyezi Mungu akitufikisha adhuhuri tusali raka nne. Sasa ukasema kwa nini, kwa nini, mna hikima gani? Kwa nini Mwenyezi Mungu akafanya hivi? Nafahamika vizuri.
Hilo tunauliza kwa sababu Mwenyezi Mungu anasema kila kitu amekiumba kwa kazi yake, kullu shay'in bil haqq. Sasa tunauliza kwa sababu hii ndio inafanya tuulize ulize ili tupate kujua zile sababu zake za kazi.
Ndiyo, kuna mambo mengine unauliza, ukipewa jawabu ukinai, unafahamu. Uwezi ukasema kwa nini huyu kaumbwa mwanamke na mimi mwanamume? Kwa nini huyu akawa mke wangu mimi nikawa mumewe? Masuala kama haya yako wazi. Allah subhanahu wa ta'ala kashajalia, kashahukumu iwe hivyo. Kwa hivyo usallim al-amr tu, usallim al-amr tu. Wakati mwingine unaweza ukauliza swali, mimi ni mtu salih mathalan, mtu akasema mimi salih, lakini yule mwanamke ni taliha au talih. Sema kwa nini huyu mimi akanipa mwanamke kama huyu ikawa ananitesa na mimi ni mtu mwema? Hapa itakuja swali hapa, lakini jawabu yake ni rahisi. Au kwa nini mimi ni mtu salih lakini Mwenyezi Mungu anipa umaskini, yule ni talih kapewa utajiri, mali. Swali kama hii unaweza kuuliza kwa sababu inahusika na mitihani. Allah subhanahu wa ta'ala kakupa kitu kile. Ndio hata Sheikh Salmi katika Al-Jawhar mwanzo alianza kufungua, anasema yaqulu Abdullah ibn Abdihi almurtaji altafihi min indihi ashkuruka Allahumma kulla alhamdi fi halati ar-rifdi wa ghayri ar-rifdi wa ashkuru al-mawla ala alaihi thumma salatuhu bi anbiyaihi wa khassa min bainihim Muhammada nabiyuna alladhi atana bilhuda. Fi halati ar-rifdi wa ghayri ar-rifdi wa ashkuru al-mawla ala alaihi ashkuruka Allahumma kulla alhamdi fi halati ar-rifdi wa ghayri ar-rifdi, ikiwa niko katika hali ya shida au niko katika hali kinyume na shida. Maanake ikiwa niko katika shida au niko katika raha, namshukuru Allah subhanahu wa ta'ala.
Sifahamika. Basi shukrani ya Allah inatakiwa, ikiwa unapewa umaskini mshukuru, ikiwa ukapewa tajiri mshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Kimbilia kushukuru, kwa sababu siku nyingine Allah subhanahu wa ta'ala anakupa utajiri inakuwa ni nakma. Wangapi waliokuwa wana mali hawalali usiku, naona raha yale mazingira yake na taabu yake na fitna yake. Inaweza kutokea kitu kidogo tu ikawa upate usingizi. Na wewe maskini, huyu maskini kunafahamu ana raha na anastarehe, anapata usingizi mtamu sana. Kwa hivyo wote mambo mawili, ukimbilia kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Umefahamu au? Kwa hivyo ile mahari ile ni zawadi, hidaya.
Watu nisaa sadaqatuhina nihla.
Ukifahamu ile ni zawadi, na ile ndiyo inavutia mapenzi. Hujui siri yake, kakulazimisha Allah subhanahu wa ta'ala. Wajua tabia ya mwanamume na tabia ya mwanamke tofauti. Mwanamke unaweza kumtawala shekhi kwa zawadi, akawa anakunyenyekea mwisho kwa zawadi tu, vitu vidogo vidogo hivi. Kamumba Allah subhanahu wa ta'ala maumbile ile maumbile yake na maumbile yako wewe. Anasema kuna mahala nimesoma sema nafikiri mara sita au mara nimesahau zamani sana, 60 60 60 60 60 milioni hali ya baina ya mwanamume na mwanamke waliogundua wataalamu, lakini yanaweza kwa zaidi na zaidi kati ya mwanamume na mwanamke, ile maumbile yake,
60 60 60.
tofauti ya maumbile ya mwanamke na mwanamume. Wewe utafikiri ni sehemu ambayo ni, lakini wapi, sio hiyo. Maumbile ya mwanamke tofauti kabisa na mwanamume. Kuna mambo mengine anahadalika mwanamke kwa vitu vidogo, na kuna mambo mengine mwanamume pia anahadalika kwa vitu vidogo
Lakini vitu tofauti tofauti.
tofauti.
Kwa hiyo kuna haki ya kulipa mahari mengi
Ha? Kila kitu shekhe tushesoma.
Mizani.
Asema nini? الرحمن علم القرآن، خلق الإنسان، علمه البيان، الشمس والقمر بحسبان، والنجم والشجر يسجدان، والسماء رفعها ووضع الميزان. Sasa hii mada yako mahari nyingi au kidogo au nini, wasamaa rafa'aha wa wada'a almizan. Hapo ishara hii ishaifahamu tena. Haya mahari mengi madogo, mizan timia Sheikh. Allah subhanahu wa ta'ala akakushishia mizan. Sasa ukivuka tena hapa utaingia kwenye makosa, na ukipunguza utaingia katika makosa. Kwa hivyo lazima mahari, lazima ukitaka usipotaka, ikiwa huna kopa, lakini lazima
Au shekhe ndio atakaye India atatoa mahari yeye. Maana kule kawaida yao wanawake ndio wanatoa mahari.
Sasa hii ni kinyume sasa, wamekhalif Qur'an. Mahari anaitoa ni mwanamume, na ikiwa mwanamume maskini na yule mwanamke tajiri nini, anaweza akakupa wewe hiba kwanza uimiliki, Sio atoe mahari. Yule mwanamke ana uwezo, mwanamume hana uwezo, wanatakana, wanakubaliana, atoe mwanamke kutoa mahari? Hapana. Akupe we kitu umiliki we yako, wala si shurti ya kumpa mahari. Shurti hii siwepo. Akupe kitu ukimiliki, halafu toa mahari. Sheikh Salma asema katika Al-Jawhar, wahibatul furuji la tuhallalu wa huwa min az-zina naw'an yuj'al. Hibatul furuji, kutoa kile kitu bure hivi hivi, hapana, itakuwa zina hiyo. Ikiwa naoa bila mahari itakuwa zina, taban itakuwa zina. Ndio ina masharti zake, sharti zake utekeleze, iko vizuri. Kwa hivyo tulitoa hii kwa sababu ya mfano ile hiba, na inaleta faida kubwa sana. Wewe kuna mambo mengine unaweza kujua hikma na faida, lakini kuna mambo mengine huwezi kujua, kama hii sadaka. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema maradhi ikiwa haina dawa, asema aliju mardhakum bisadaqat, aliju mardhakum bisadaqat. Sadaka ile ndiyo dawa ya maradhi. Ukiwa na maradhi basi toa sadaka, ndiyo dawa. Sheikh Salim asema aliju mardhakum, قال النبي عالجوا مرضاكم بالصدقات هكذا أوصاكم. Manake Sheikh Salmi bwana anaweza akatoa hadithi ya Mtume akaitia kwenye shairi hatari. Qala an-nabiy aliju mardhakum bisadaqati hakadha awsakum, alisema Mtume sallallahu alayhi wasallam, ugonjwa wenu dawa yake ni kutoa sadaka. Sasa wewe ukitumia akili, sadaka wapi na ugonjwa wapi? Ni siri katika siri ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na mahari ni hivyo hivyo, na siri anajua yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Wewe tekeleza amri tu. Na anatoa, utakuta anatoa ushahidi Sheikh Salmi, qala an-nabiy al-hashimi al-arabi inna al-ulaa lahmatun kan-nasabi. Anatoa ushahidi kwa njia ya kiutaalamu. Allah subhanahu wa ta'ala kampa ilmu kubwa. Kwa hivyo shekhe, ukisema Allah subhanahu wa ta'ala akikulazimisha kitu ina kheri na we, na akataza kitu ina shari na we, lakini sasa hujui huyu aliyokuumba. Leo ukitazama sisi binadamu tu, sisi wenyewe, Mjapani katengeneza chombo chochote vile, ikiwa ya kufulia nguo au gari au kitu chochote, halafu akakuandikia pale, akakwambia inaitwa nini, catalog, sio? Sasa ufuate yale maelekezo ya yule sanya aliyotengeneza. Sasa wewe ukifanya ujuaji, Binadamu namna hivi, je, Allah subhanahu wa ta'ala kakuumba, kakutengeneza fi ahsani taqwim, walaqad khalaqna al-insana fi ahsani taqwim. Sasa katalogi yako ni nini? Quran. Sheikh, bila Quran huwezi kuishi maisha mazuri, utapata shida sana, huna raha, huna uzima, huna siha, huna afya, utakwenda tu. Kwa hivyo ni muhimu sana haya mambo. Suala yako laiti kama ni mtaalamu wa mambo haya, kuna mambo mengine huulizi. Hata wakati ya Sheikh Muhammad bin Yusuf Utfaishi alikuwa na wakati ule wa zamani na leo tofauti tofauti. Basi anakaa anasomesha, ikatokea vita zamani kati ya Uturuki na hizi za nchi nyingine, mkusanyiko ambaye zamani sijui walikuwa wanaita nini, lakini sasa wanaita hivi sasa watu wa Europe hivi sasa, lakini zamani palikuwa na mvutano na hii na khalafu. Kitu kinachowauma ni hii nchi ya Uturuki, kwa sababu ndiyo asima ya Waislamu mwishoni. Basi walipokuja wakapata ushindi katika vita fulani, baadaye wakashindwa, Waislamu wako wengine waliohuzunika na wako wengine hawakuhuzunika, kwa sababu yule vile vile walikuwa wakorofi na kwa enzi hiyo. Kuna mmoja aliangusha hiyo hii mambo ya kisiasa tuiache,
Shekhe, mimi bwana si swali.
lakini alhasil kwa ufupi, ilitokea mambo, mwanafunzi wake akaleta hoja kidogo, akamfukuza kwenye darasa kwa sababu kampa ushahidi yeye, ile mwanafunzi kaleta kinyume ile furaha yake. Mambo ya kisiasa, lakini nakupa mfano tu. Akamwambia bismillahir rahmanir rahim, alif lam mim ghulibat ar-rum fi adna al-ard wa hum min ba'di ghalabihim sayaghlibuna fi bid'i sinin lillahi al-amru min qabl wa min ba'd wa yawma'idhin yafrahu al-mu'minuna bi nasrillah. Wale makafir na wale abadat al-awthan mushrikin, fahamu. Lakini enzi yake Mtume sallallahu alayhi wasallam walifurahia kutokana na wale ni afdal kuliko wale. Tusha yapita katika durusi za nyuma hizi. Nafahamu. Naam, Sheikh Qasim unasema
Katika hii somo letu hivi sukuni, mawada na rahma, eleza hapa kuwa sukuni inapatikana kwa watu na mawada na rahma.
na rahma.
Ninauliza, havishirikiani vitu hivi vitatu?
Hajamaliza hili somo, hajamaliza.
Jamani,
Tukimaliza unaweza kufahamu. Kushirikiana kitu chochote katika khairi lazima washirikiane, na katika shari vile vile Kuna mashirikiano katika kheri na mashirikiano katika shari, lakini kila moja ina daraja yake.
Ina daraja inshallah.
Sisi hapa katika dola hapa Tanzania, dola, kuna mashirikiano kati ya rais na raia. Ikiwa hana mashirikiano itakuwa vipi? Tutaishi sisi? Viungo vilivyopo katika mwili wako kuna mashirikiano, moja ikakhalifu, wewe huwezi hata kunyanyuka. Sijui ushafahamu. Ndani ya mgongo kuna uzi nyeupe nyembamba sana, ndiyo inafanya mawasiliano kati ya ubongo na, ikibanwa kidogo tu basi huku pote haifanyi kazi. Mashirikiano hayo. Sisi tunaeleza sukuni sasa, lazima ipate mashirikiano, mawadda na rahma, ndiyo itapatikana sukuni. Bila mashirikiano haya hakuna sukuni, Sheikh. Nafikiri tunafika wakati. Al-Fatiha. Bismillah. اللهم علمنا ما لم نعلم، فهمنا ما لم نفهم، إنك أنت العز وأنت الحكم وأنت على كل شيء قدير. اللهم اهدنا بهداك واجعلنا ممن يسارع في رضاك ولا تولنا وليا سواك يا رب العالمين. وصلى اللهم على سيدنا Muhammad وعلى آله وصحبه أجمعين.